Watanzania wenzangu, napenda nizungumze mada hii kwa ufupi, kwa unyonge na masikitiko. Mimi ninasema sasa kama Mtanzania, lakini imani yangu ni Uislamu. Na hapa sisemei Uislamu wala Waislamu, nasemea taifa langu la Tanzania. Siwezi kufanya ibada wala kufanya lolote kama sipo Tanzania au kama Tanzania ina mashaka na matatizo. Sasa nasema leo haya, mnisikilize sana kwa makini, niwaamkie kwanza niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Kwa Kiarabu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe afya, uzima, busara na hekima niyaseme haya na nisijenge chuki wala kiburi na dharau. Jana usiku nilikuwa nikimfuatilia Baba Askofu Josephat Gwajima, amezungumza maneno makali sana mpaka nikashtuka, nikasema huyu ni askofu kweli? Huyu ni askofu au mtaka mamlaka ya kidunia? Naomba leo mnisikilize wa Tanzania, acheni ushabiki wa kiimani au wa kivyama. Hii nchi ni mali yetu wote. Kutii mamlaka ya nchi ni jambo la lazima. Kuwa mvumilivu katika dunia, kuiendea mambo ya kimungu na ya kidunia ni jambo la lazima. Hili nataka nikuelezeni, nchi sio mali ya Wakristo wala ya Waislamu, ni mali ya Watanzania, na ndivyo tunavyoishi kama Watanzania. Sasa watu wajinga mtaendelea kutukana, lakini mimi nasema, na mimi sitishwi na mtu, na haki ya kusema. Kuna mtu mmoja namba zake ninazo, yuko nje ya nchi, yuko Uingereza au Marekani kama sikosei. Alinipigia simu, akanitumia SMS, akanitisha, akaniambia achana na Gwajima. Sasa mimi siachana na Gwajima. Kama yeye Gwajima achani na serikali, mbona serikali haijamtisha, imemwacha? Anasema wewe kwa nini Gwajima akijibiwa unachukia? Unaniambia Gwajima ni askofu. Kama yeye askofu, mimi mhubiri wa Kiislamu. Wote ni watu wa imani. Yeye amesema kwa ajili ya taifa na mimi nasema kwa ajili ya taifa. Yeye chawa wa wazungu, mimi chawa wa taifa. Kwa ngoma draw. Kwa naomba atulie, mtulie, wapambe nuksi, mtulie, msikilize mada. Kwanza amesema mambo yafuatayo jana, matano au manne. Akaipa serikali jambo la kwanza, akasema kanisa lake lifunguliwe. Akasema kanisa lake lifunguliwe. Lakini katika kusema hayo akasema sitoi, silazimishi, situmi serikali. Lakini bado akajisahau alikuwa ni mtu mwenye nia mbaya na ile taifa. Akasema kama hamtolifungua kanisa tarehe 20 mtaona nitakachokifanya. Kuna serikali ya kutishwa namna hiyo jamani? Duniani kuna serikali ya hivyo? Si ndio yale mambo kila siku kule magaidi wanaitisha serikali, kama mtafanya tutapiga sehemu fulani. Hakuna serikali dhaifu duniani. La kwanza alisema hivyo. Jambo la pili akasema Tundu Antipas Lissu aachiliwe mara moja. Na huu sio shauri, huo sio shauri, hiyo ni komandi. Gwajima, wewe umekuwa kiongozi, mbunge, unajua taratibu. Ungetaka Gwajima Tundu Lissu aachiliwe, au kama unampenda Lissu ungesema hivi ukawafuata Chadema na Lissu magereza, ukamwambia naomba tuandike barua kuomba radhi yaliyotokea, kwa sababu kuomba kusamehewa sio ujinga bali ni busara. Mngejikomandi mkaandika barua ya kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama vimwachie kwa kuomba, na Lissu akubali na akili kwamba alikosea, tuendeshe siasa. Jambo la tatu akasema CCM isiingie kwenye uchaguzi mpaka wasikilize reform za Chadema, wasifanyie kazi. Akasema jambo la tano, jambo la nne akasema lazima wafanye reform, serikali ifanye reform iwasikilize Chadema. Jambo la tano akasema kanisa Katoliki linafanya maombi, na akaeleza kwamba kujiegemeza kwa Katoliki, na akaeleza wazi kwamba Wakristo wote lao ni moja. Haya maneno uliyoyasema kwa mtu mwenye akili ni wazi kwamba kanisa linaandaa mageuzi, kwa lazima tuliangalie kwa umakini kwa jinsi tulivyosema. Na lingine akaongelea kuhusu CCM kukusanya mchango wa harambee wa wazi, akasema wangechanga kwa siri. Jambo lingine akasema kuhusu vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama Wanapotaka kutenguliwa au kuteuliwa wapelekwe kwenye kamati za bunge, kamati ile ya mambo ya nchi za nje au kamati ya ulinzi na usalama ya bunge ijadili. Sijawahi kuona serikali inafanya mambo ya ovyo namna hii duniani. Naomba leo mnisikilize. Akaeleza mwenyekiti wa tume, kamishna wa tume, wakurugenzi, wote wanateuliwa na CCM na serikali ya CCM. Lakini haya maneno kwa mtu mjinga mwenye chuki na taifa lake atamwona Gwajima ni mtu mkweli na ni mwema. Lakini mtu mwenye akili yoyote atamwona hawa watu si wa kweli. Naomba Watanzania, mimi narudia nasema sijawahi kugombea ubunge wala udiwani na wala sina mpango, sisemi hayo wala rais anione aniteue. Kuna watu wanajifanya wanampigia debe rais kumtetea, wanataka vyeo wamo, na kuna watu wanamtetea rais kwa imani kwamba hii ni nchi yetu. Sasa mimi natetea taifa na rais wangu, hii ni nchi. Duniani hata rais akiwa Tundu Lissu, akiwa Gwajima, lazima tumheshimu na tufanye mambo kwa umakini. Achilia mbali Dr. Samia, hata akiwa yeye Gwajima lazima tumheshimu. Sasa kabla sijasoma haya, nataka kwanza nisome Biblia, Timotheo wa kwanza 3:1. Biblia yake ni mtumishi wa Mungu, anasema ni askofu. Aisikilize Biblia inamfundisha nini kuishi duniani. Na yeye ni askofu, Biblia inamwambiaje? Sisomi leo Qur'ani, mimi nilikuwa Mkristo na ujua Ukristo na miiko ya baba askofu. Na askofu hawezi kuwa analumbana na mamlaka ya kidunia. Kazi ya askofu ni kuomba Mungu. Sasa tuisikilize Biblia, Timotheo wa kwanza 3:1. Hebu tusome.
Ni neno la kuaminiwa
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, yani sio neno la kudharauliwa, ni neno la kuaminiwa kabisa. Mtu yoyote akitaka kazi ya askofu, ndio
atamani kazi njema.
ametamani kazi njema kabisa, wala haina ubaya kazi ya askofu. Biblia inasema ametamani kazi njema kabisa.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumika. Gwajima, wewe unalaumika, huna sifa ya kuwa askofu. Biblia inakwambia yampaswa askofu awe ni mtu asiyelaumika. Endelea mwalimu.
mume wa mke mmoja,
Kwanza inapasa askofu awe ni mume wa mke mmoja. Ni kweli unaye mke mmoja, twende.
mwenye kiasi na busara,
Mwenye kiasi na busara. Gwajima, huna kiasi wala huna busara, huna sifa ya kuwa askofu. Mwenye kiasi na busara, wewe huna kiasi wala busara. Endelea.
mtu wa utaratibu, mkaribishaji,
Mtu mwenye utaratibu kabisa, mkaribishaji. Wewe huna utaratibu wala ukaribishaji. Hao Katoliki unasema mkono wao wewe kumtukana Pengo, ulisema amevimbewa maharage. Kwa hiyo ni mtu mlopokaji, mtombokaji, mtoaji wa maneno bila kuwa na kiasi. Huna sifa ya kuwa askofu. Endelea.
ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi,
Anayejua kufundisha maneno ya Mungu si mtu anayezoea ulevi. Hunywi pombe, siwezi kukusingizia. Wewe ni askofu kama ulivyojiita na ni kiongozi na kuheshimu. Pombe hunywi. Endelea.
si mpiga watu bali awe mpole,
Lingine, Biblia inasema
si mpiga watu bali awe mpole,
asiwe mpiga watu, awe mpole. Wewe huna upole Gwajima.
si mtu wa kujadiliana wala asiwe mwenye kupenda fedha,
Sio mtu wa kujadiliana wala sio mtu wa kupenda fedha. Wewe unapenda fedha na unapenda majadiliano. Askofu Biblia inamwambia asiwe mtu wa kujadiliana, asiwe mtu wa kupenda fedha. Wewe unapenda fedha, ulienda kwenye ubunge kutafuta maokoto. Sasa umeona maokoto umeyakosa, umeona bela wote tukose, uharibu nchi. Kwa hiyo huna sifa ya kuwa kiongozi wa kidini. Endelea.
mwenye kusimamia nyumba yake vema,
Mwenye kusimamia nyumba yake vyema na kushauri, tekeleza hayo Biblia inakutaka. Endelea.
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Anayejua kutiisha watoto, yani watoto na maana watu wake anaoongoza katika utiifu. Wewe uwatiishi watu katika utiifu, unawatengeneza watu wawe waasi. Endelea.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Biblia inakuuliza. Sasa haya ni maneno ya Biblia unayoiamini kwa mujibu wa aya hii tu, Timotheo wa kwanza 3:1.
Huna sifa ya kuwa kiongozi wa kiroho. Wewe ni fitna. Naanza hoja ya kwanza. Na mimi nataka niseme wazi leo, Mheshimiwa Rais na vyombo vyako, mimi najua una macho mengi Rais, vyombo unavyo, vyombo makini, chama unacho, chama makini, lakini nataka nikupe mchango wangu kidogo wa mawazo. Gwajima kina Polepole hawako peke yao. Gwajima kina Polepole na wewe mwenzetu wa ICT anayegombea urais hawako peke yao. Hili ni kundi limetengeneza mtandao mkubwa, na mpaka ndani ya serikali yako wanaweza kuwa watu wao wamo, ndani ya chama chako cha CCM watu wao wamo, na ndio wanampa nguvu huyu mtu. Huu ndio ukweli, mimi nasema wazi, ni mzalendo kwa ajili ya taifa langu. Mimi ni mzalendo kwa ajili ya taifa langu, taifa kwanza na dini yangu yanayofuata baadaye. Naendelea kusema. Jambo la kwanza nianze kuchambua haya mapendekezo aliyotoa. Amesema anataka mara moja kanisa lake lifunguliwe. Ni serikali unaweza kuiamuru namna hiyo? Unaposema unataka mara moja kanisa lako lifunguliwe ili utulie, usichochee watu, uone kwamba umeshavunja hata mifumo mizima ya kiserikali. Yaani serikali inaendeshwa kwa kumwogopa mtu. Serikali inafunga kwa kujiridhisha kuona eneo hili linaweza likaleta uvunjifu wa amani, ndio maana imefunga. Na sio kwako tu. Serikali ilimuondoa. Kuna mtu alikuwa anajiita mchungaji hapa, kiboko cha wachawi, alikuwa ni Mkongo, imemuondoa. Au amkumbuki? Si alikuwa mlokole naye? Alikuwa anaombea watu, watu wamepiga kelele hapo Yombo, Lakini serikali ikasema hapana, huyu hafai, kiboko cha wachawi. Na yeye hajawahi kutukana serikali, lakini walimuona kwamba anatengeneza mifumo ya wizi. Mbona hamkusema? Kwa serikali inaweza ikafunga kanisa lolote lile, inaweza ikafunga msikiti wowote, na inaweza ikazuia kwa muda. Sasa wewe ungekuwa na busara, ungefanya uvumilivu, ukawauliza, jamani, mtalifungulia lini tuendelee na ibada? Na makanisa yako mengi, kwa nini ung'ang'anie hilo hilo tulifunguliwe? Makanisa yako mengi, sio hilo tu. Nashangaa. Jambo la pili ukasema unataka Lissu aachiwe. Tena ukasema maneno ya mabaya ya uongo, ukasema wao anasukumwa, mtu mwenyewe anatembea na risasi, kapigwa risasi. Hivi kweli leo Gwajima muogope Mungu? Wewe kweli ni mtumishi wa Mungu? Leo hivi unamwonea huruma Tundu Lissu? Wakati wa John Pombe Magufuli, simsemi huyu mzee kwa vibaya, kafanya mema mengi mazuri nchi hii. Wala mimi sikuwa kumchukia Magufuli kampenda Samia, wala sikuwa kumpenda Samia nikamchukia Magufuli, la. Serikali zote zimetuongoza sisi wa Tanzania, yapaswa kuziheshimu. Magufuli amefanya kazi kubwa nchi, lakini nataka nitoe mfano huu watu waelewe huyu mzee ni muongo Gwajima. Anasema Lissu aachiwe, amesukumwa. Hivi mtu aliyemsukuma Tundu Lissu na mtu aliyempiga risasi Tundu Lissu, nani mbaya zaidi? Tuzungumze tu lakini kwa akili. Kwa nini ukusema wakati Lissu kapigwa risasi na wewe tayari ulikuwa uko pamoja na Mheshimiwa Magufuli? Kwa nini ukusema? Na ulikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini ukusema wakati wa serikali ile? Unamuonea Samia na serikali yake kwa sababu wapole, waungwana, hawataki matatizo na mtu. Sisemi Mheshimiwa Magufuli alikuwa sio muungwana, alikuwa muungwana, lakini alikuwa hapendi mambo ya ovyo ya mchezo mchezo. Huyu Tundu Lissu mmemkosea, alikuwa anakamatwa, ameeskotiwa na mabalozi wa Ujerumani, yeye mwenyewe anasema na watu wote waliona. Aliondoka hapa kwa kujificha. Acha Magufuli, hata Mkapa, au mkumbuke wakati wa Mkapa, Lissu aliondoka na baibui nchi. Wakati wa Mkapa, Tundu Lissu aliondoka kavaa baibui hii nchi, akaenda kuomba hifadhi Marekani. Au mkumbuke wa Tanzania? Mbona mkusema? Wale waliompiga bunduki mbona hukuwasema? Au kwa sababu nao walikuwa ni sehemu ya tatizo kwa Tundu Lissu? Sasa tunapokuwa katika uongozi, tujue kwamba leo utakawe miaka mitatu, kesho atakuja mtu mwingine. Maneno unayofanya ni ya kinafiki. Wala wewe umhurumii Tundu Lissu wala umpendi. Wewe ndio unamchukia Tundu Lissu, unamtakia mabaya. Ungempenda Tundu Lissu, kuna taratibu za kumwambia Tundu Lissu na kuiomba serikali imwachie. Kwani serikali imeachia wangapi? Kama iliweza kumwachia Babu Seya, itashindwa kumwachia Tundu Lissu? Na kesi za kisiasa za kufunga watu haikuanza kwa Tundu Lissu, ndugu zangu, haikuanza kwa Tundu Lissu.
Toka Mwalimu Nyerere kina Kasanga Tumbo, Tutemeke Sanga waliwekwa detention, wengine majumbani kwao. Kina Kasela Bantu huko Tabora, weka nyumbani kwao mpaka viatu vinaisha. Zanzibar kule kuna watu walikimbia nchi yao, hali ni mbaya kwa sababu hutaki kuungana na serikali, unaisaliti kila jambo, unasaliti, ni sehemu ya tatizo. Ili la pili na kujibu. Jambo la tatu ukasema CCM kiingie kwenye reform. Hiyo reform umeipata mwaka huu tu. Ile miaka ya nyuma, wakati wa mzee Magufuli, wakati wa mzee Kikwete, mbona Chadema, Kafu, vyama vyote viliingia kwenye uchaguzi na kanuni ni hizi hizi na katiba ni hii na walishinda. Kwa nini wasikatae wakati waliposhinda? Wangesema tumeshinda kwa hii katiba mbaya. Toka mwanzo rais ndio anateua wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, vyombo vyote vya Dar es Salaam. Mbona mkukataa? Au mna agenda yenu ya siri? Mimi nakwambia ni ukweli, sio watu wazuri, ni watu wabaya. Mnataka kuichoma Tanzania, mna agenda ya siri. Na hapa lengo kubwa nimeliona, mlikuwa mnajua kwamba Rais Samia atashindwa kumalizia miradi ya mzee Magufuli ili mpate sehemu ya kumsulubisha. Kamaliza na anaendeleza mingine. Sasa kama amegombea na kutaka yeye, chama chake ndio kimemwambia gombea. Rais Samia hajazuia watu wasigombee. Kuhusu Chadema kuto kugombea kushiriki kwenye uchaguzi, CCM serikali haijawaambia kuwazuia kwenye uchaguzi, na ndio maana vyama vingine vyote vinagombea. Sasa vipi mletee mambo haya serikali ya Samia? Angalieni haya mambo jamani, sio chuki hizi. Swala la nne, unasema wafanye reform. Reform gani wafanye? Kwa nini unang'ang'ania kuilazimisha serikali ifanye reform kama unavyotaka Chadema? Kuna kitu gani mmeandaa? Kuna mapinduzi gani mmeandaa ya kisiasa? Mnataka kufanya nini katika hiyo reform? Kwa nini wasishiriki kwanza uchaguzi ukiisha ndio watengeneze hiyo mikakati sasa ya kutengeneza reform zingine? Utafanyaje reform wakati wa uchaguzi umefika? Kuna nini mnakiandaa hapa? La tano, ukasema kanisa Katoliki linafanya maombi. Wacha lifanye maombi, ni haki yake. Ni haki yake kanisa Katoliki. Na ukazungumza maneno mabaya kwamba nyinyi na Wakatoliki ni wamoja, Katoliki ndio baba wa madhehebu yote. Ni kweli. Kwa hiyo inaonyesha kutuambia kwamba Katoliki na nyinyi mmekubaliana kuikwamisha serikali, ndio maana yake. Yaani tafsiri haraka haraka ndio maana yake. Lakini ndani ya serikali hawamo Wakatoliki tu. Ndani ya serikali hawamo Waislamu tu. Ndani ya serikali wamo wa Tanzania. Na Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu sio rais wa Waislamu wala Wakristo, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana ndani ya serikali hawaingii watu kwa kigezo cha dini wala kabila, wanaingia kwa kigezo kinachohitajika ndani ya serikali kuingia. Vipi uling'ang'ania hili? Vipi uling'ang'ania hili bwana Gwajima? Wewe kweli ni kiongozi? Mimi napata cha kigumizi. Lingine akasema CCM wangefanya harambee ya kisiri. Ala. Sasa kwani CCM ni chama cha kisiri? Au serikali inaongozwa kisiri? Harambee ile imefanywa wazi kuonesha hawana agenda ya siri, na wale watu waliochangia hawakulazimishwa na CCM wala serikali haikuwalazimisha. Wafanyabiashara wapo chungu mzima, mbona hawakwenda? Waliokwenda ni wapenzi wa CCM. La kwanza. La pili, mbona Chadema walifanya harambee ya matone matone? Mbona hukuambia wafanye kisiri? Chadema wamefanya harambee ya matone matone, hukuambia wafanye kisiri. Wamefanya, wanasemekana Godbless Lema kaondoka na hizo pesa, kaenda zake Canada kwenda kula bata, kamwacha Tundu Lissu jela. Mbona hukuambia? Hukumwambia Lema rudisha mzigo? Mbona hukuambia? Kama watu wanapenda kuchangia CCM, watu wachangie. Wengine hawako kwenye siasa na ni matajiri, wanakula kuku zao. Hili nalo linakuuma mzee wangu. Wewe mbona sadaka Jumapili unakusanya kiwaziwazi, mbona ukusanya kisiri siri?
Jumapili Gwajima unakusanya sadaka kiwazi wazi, ukusanye kisirisiri. Unamaanisha nini kwamba wenzako wakusanye sadaka kisirisiri? Sasa ni mambo ya kuonesha kwamba ni mambo ya ovyo ya chuki. Watanzania mzalaulini huyu mtu. Huyu ana kasumba mbaya na chuki, amezoea migogoro, sio askofu huyu. Muongo, Biblia imeshamkataa. Askofu ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye hekima, amejaa imani na mapenzi kwa watu na huruma kwa raia wa Tanzania. Akaenda mbali akasema vyombo vyote vinavyosimamia uchaguzi vimeteuliwa na rais wa CCM. Ulitaka viteuliwe na Askofu Gwajima? Mimi nashangaa sasa. Ulitaka viteuliwe na Gwajima? Hebu nchi gani vyombo haviteuliwi na rais? Hata hiyo Kenya mnasema wana katiba nzuri. Rais wa Kenya ndio anateua mawaziri, japo kwa mawaziri Kenya sio wabunge, lakini rais ndio anayeteua. Rais Kenya anaweza kumfuta kazi mtu yeyote na inakubalika. Rais wa Kenya ndio anateua vyombo, viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tumeona leo unasema asiteue. Ulitaka ateue nani? Nyinyi mna agenda ya siri. Mna agenda ya siri. Jambo lingine akasema rais anaondoa tu viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Alitaka kwamba rais akitaka kuondoa vile vyombo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mfano IGP, wakurugenzi wa idara ya usalama na kadhalika na vyombo vingine, wakuu wa majeshi, wapeleke kwenye kamati za ulinzi na usalama za bunge. Jamani, mliwahi kuona wapi nchi gani? Hivi ni vitu nyeti, ni vyombo nyeti. Unaposema vyombo vya ulinzi na usalama ni sehemu nyeti katika nchi, ndio mdomo wa nchi. Wavilete kule kwenu nyinyi raia mjadili. Wewe ni askari, unajua mifumo ya kiaskari ya kiulinzi. Na kwa taarifa yako nikueleze basi, nimeona umesoma lakini una upotoshaji mkubwa sana Gwajima. Umesoma shule. Siwezi kukuvunjia heshima, umesoma lakini una upotoshaji. Kwanza nataka nikwambie, ukiona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar anamteua mtu kwamba wewe ndio IGP, wewe mkurugenzi wa idara ya usalama, wewe kamishna wa magereza, sio anafanya yeye kwa utashi wake, wallahi. Mle mle tena ana vyombo vya ulinzi hivyo vyenye taaluma ya ulinzi vinajua. Mfano alivyomteua Kamanda Sirro kuwa mkuu wa mkoa, akampa ubalozi, baadaye akampa mkuu wa mkoa. Sio yeye, yeye anamjulia wapi Sirro? Rais anajua wapi mambo ya ulinzi? Kuna vyombo husika maalum, wataalamu ambao wako ndani ya vyombo hivyo hivyo, wanamletea bwana huyu, huyu mpumzishe, muweke sasa huyu. Sio yeye rais. Hata wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wa nani, majaji, yeye rais ateui kwa kutaka mimi namtaka yule. Yeye rais anawajuaje watu wote au nchi nzima, vyombo vyote vya ulinzi na usalama anavijuaje? Ana vyombo vyake. Alafu hizi ni nafasi za nidhamu. Leo kuletewa ujadili huko, unajadili nini? Watu wajadili mambo yao. Alafu kwa mkurugenzi wa usalama, kuwa mkuu wa majeshi, kuwa inspector general wa polisi na viongozi wote wa vyombo hivi, ndugu zangu, msione watu wanafikia nafasi hizi mkafikiri ni watu wanaokotwa barabarani. Hawa ni watu nyeti, wamepimwa kwa uzalendo, utiifu wao, nidhamu yao, uwezo wao, ushujaa wao, wana sacrifice maisha yao kwa ajili ya taifa hili. Hawa hivi vyombo, ukisema mtu ateuliwa kwa mkuu wa majeshi, jenerali wa polisi, mkuu wa usalama, mkuu wa hawa ni watu nyeti katika nchi, ni wazalendo. Sasa rais anapompumzisha kiongozi, sio kwamba amemdharau, sio kwamba hajafanya kazi, kafanya kazi kweli kweli. Angekuwa hawezi kazi, asingeombwa rais amteue. Wale wanaomwambia rais mteue huyu sio watu wajinga. Wana uwezo na wanajua nchi. Kwa hiyo ni mambo ya kipuzi tu, mimi naona tuyapuuze wa Tanzania. Tupuuze sana. Tupuuze sana. Gwajima unaonekana una chuki na watu ndani ya CCM. Na kuna mtu mmoja mjinga sana, mjinga sana anajiita sijui Nyamswa sijui nani. Yeye amekuwa akinitumia comment kwamba wewe mjinga, Yanga sijui TFF ndio haipendi klabu ya Yanga au klabu yote ya mpira kujiingiza kwenye siasa. Kwani nani alikwambia katika ile harambee iliyofanywa juzi imefanywa na klabu ya Yanga? Kulikuwa na wachezaji wa Yanga pale? Ni watu wale ni mdogo. Pale ameenda GSM yeye kama yeye akwenda kama Yanga. Ile milioni 100 ameitoa yule bwana yule rais wa Yanga.
Amesema mimi natoa tu kwa niaba ya Yanga. Kwani umesikia kwamba ndani ya Yanga hamna watu? Mfano wewe askofu, maaskofu wanapokuja kushiriki kwenye maulidi pale Temeke kwa Shala hadi Musa wanakuja, hata pale Mnazi Mmoja wanaalikwa wanakuja. Unaweza kusema Wakristo washiriki kwenye maulidi? Huwezi kusema Wakristo, utasema askofu fulani amekuja yeye kama yeye. Wakristo Kristo. Hata ile milioni 100 wametoa pale, haikutoa klabu ya Yanga, imetoa Yanga, wale baadhi ya wakeleketo wa CCM ndio wamesupport pale. Acheni bwana, kwa mnatafuta mabaya tu, mabaya tu ili mvuruge nchi. Jamani, nataka nikwambieni nchi yetu wote. Hii ni nchi yetu wote. Hata kama kuna matatizo katika serikali hayatatuliwi hivyo kwa kwenda mnachochea watu. Hivi kwani tukiuana nyie kina Gwajima mnapata nini? Tukiuana tu nchi nyinyi mnapata nini? Na mimi niseme la mwisho leo, kama kweli Rais Samia anayo mabaya yanayoonekana, hebu yasemeni tuyajue. Mimi sioni mabaya ya rais, sioni mabaya ya serikali hii, sioni ubaya wa vyombo vya ulinzi na usalama. Vimemwonea nani? Vimemdhulumu nani? Kama swala la kutekwa, toka miaka watu wanapotea. Hakuna mtu anayekubaliana watu wapotea, atakuwa ni mtu mpumbavu. Hakuna anayeunga mkono utekaji. Hiyo ndio imekuwa kama wimbo wa taifa, imekuwa ndio kama sehemu ya kuiadhibu serikali na vyombo vyake. Hapana, mnakosea sana kwa kweli. Kwa kweli Gwajima unakosea sana, Polepole mnakosea wote. Bwana basi hata Luhaga Mpina yeye ameamua kwenda kwenye chama kabisa live, anafanya kampeni za siasa za chama chake. Ni bora yeye. Sasa kama Gwajima unafanya kampeni ya nini hapa? Na sisi tunajua mipango mlioipanga, mliandaa mpaka wachungaji kukutabiria wewe Gwajima ndio rais. Si mnasema kila siku tunaona mnatabiria viongozi watakufa. Kazi ya kutabiria Rais Samia atakufa, sijui nani atakufa, waziri mkuu atakufa. Nyinyi hamfi. Nyinyi hamfi. Mnatabiria watu kufa kwa ajili ya huo ndio utabiri wa kutabiria watu kufa ili kuwatisha wasifanye kazi yao waliopewa. Basi kama mtawaua mtakutana na Mungu, kwani nyinyi hamfi? Na tunajua mipango mnaoipanga mpaka nje, watu wa Chadema, kina Gwajima, kina Polepole, wote tunajua. Mpaka nje mmeandaa watu, mmewapa mapesa, wanamtukana Rais Samia, wako nje. Ni nyinyi cheni yenu tunaijua. Msifikiri hatujui. Mnamtukana mpaka rais huko nje, ni nyinyi. Ni nyinyi. Tunajua. Kwa mfumo wote wa harakati za hovyo mnazotengeneza tunajua. Mimi nasema kwa moyo safi, na ninasema na nitasema na nitaendelea kusema, sioni mabaya ya serikali yangu, siyaoni. Hata kama yapo, serikali yaongozwa na malaika, inaongozwa na watu. Kwa nini hatusemi mema? Mbona mema mwelezi hivi? Nataka kuniambia CCM toka imetawala mpaka leo ina mabaya tu. Rais Samia toka ametawala na mabaya tu. Vyombo vya ulinzi na usalama toka vimeanza kutulinda vina mabaya tu, havina mema ya kuvisifu. Acheni jamani, mimi nafikiri hii jambo si zuri. Hawa watu walioko ndani ya serikali ni ndugu zetu, ni watoto wetu, baba zetu, kaka zetu, shangazi zetu, mama zetu. Hizi chuki zinatoka wapi? Au kuna lingine tu la siri? Au ndio hilo unasema mlikana Katoliki mmekubaliana mwe kitu kimoja? Na mimi nataka niwaambie. Nataka niwaambie wako Wakristo wana akili na wana maarifa. Au unasema Gwajima yatabaki kwako. Wako usidanganye watu. Wako Wakristo wana akili na maarifa, yatabaki kwako. Makamu wa Rais Philip Mpango ni Mkatoliki pure. Tena kaka yake alikuwa askofu. Lakini makamu wa rais anaheshimiwa Tanzania nje na ndani. Kwa akili yako atakufuata wewe au atafuata sera za chama chake? Katibu mkuu wa CCM na mgombea mwenza wa rais yule ni Katoliki pure. Yule ni Katoliki pure. Ataacha kuwa mgombea wa urais akufuate wewe? Au kanisa litaacha kumsupport kijana wao kusupporti wewe? Basi itakuwa ni chuki sasa binafsi. Kama tukienda hivyo tutafeli. Tukiendesha siasa hizo tutafeli. Lakini nataka niwaambie Watanzania, msupportini rais huyu. Na rais tunakupenda, serikali yetu ya Tanzania tunaipenda, tutafia nchi, tutatetea nchi Kwa lolote, kwa chochote, tutatoka kuitetea nchi yetu. Serikali lazima iheshimiwe, vyombo vya ulinzi na usalama lazima viheshimiwe, vinafanya kazi usiku na mchana, havilali kwa sababu ya kutulinda mimi na wewe Gwajima. Na kama kuna watu wanakudanganya uendeshe hayo ndani ya serikali au ndani ya CCM, wamekuingiza chaka. Wala Mungu hatakubariki kwa hilo hata siku moja. Kanisa lako kufungwa sio sababu. Hakuna mtu anayependa Tundu Lissu akae jela. Hakuna mtu anayependa kanisa lako lifungwe, wala mimi siko huko, wala sina chuki na watu. Lissu ni Mtanzania, lakini jambo liko mahakamani. Fanyeni utaratibu, nendeni kwa DPP, ombeni, iombeni serikali, inaweza ikamsamehe. Kwani serikali imesamehe wangapi? Itaacha kumsamehe? Kwa kukosea kweli alikosea Lissu. Huu ndio utabaki kuwa ukweli wa Tanzania. Msidanganywe. Msidanganywe. Na kama ni uchaguzi, CCM ndio wameamua Samia awe mgombea wao. Na kama serikali imeamua, CCM wameamua, na wengine kule wameamua kumweka Luhaga Mpina, na huku CUF wanaamua. Chadema wenyewe wamesema hawataki wao wenyewe. CCM, serikali, rais hajawaziwia. Huwezi kuingia kwenye uchaguzi kunailazimisha serikali ifanye matakwa yako wewe kwa maslahi yako. Inaingia akilini kweli jamani? Yaani watu wafanye mambo kwa maslahi yako wewe? Hapana, tufike sehemu tumuogope Mungu. Mimi niko flexible, niko okay, wala sina tatizo na mtu yeyote. Leo serikali ni ya Rais Samia, atamaliza miaka yake mitano mbele, atatuachia nchi yetu, ataenda kapumzika Kizimkazi, mama wa watu, atakuja mwingine, tutamsupport tu na tutaheshimu tu, na tutawataka Watanzania wasilete vurugu katika nchi. Tutasapoti tu, hatufanyi eti kwa sababu Samia Muislamu, hapana, hata siku moja. Wala mimi simchukii Gwajima eti kwa sababu Mkristo, wala siko huko. Msinilishe matango poli, mimi nina akili. Usifikiri mnaongea na mtu mjinga kilaza. Umesema kwamba wanamshauri rais ni vilaza. Hapana, wanaomshauri rais sio vilaza. Wewe Gwajima wanaokushauri ndio vilaza. Wewe mwenyewe ulikuwa ndani ya serikali hiyo hiyo, ulikuwa chama hicho hicho, na mpaka leo umo na una mamlaka ya juu wewe katika vikao vya maamuzi vya chama. Kwa nini usipeleke kule kwenye chama? Na kama imeshindikana si basi acha hayo mambo na kuheshimu baba askofu. Na tutaendelea kukujibu, wala mimi sitoacha, nitakujibu. Wewe sio malaika, wala wewe sio njia kwenda peponi, wala wewe sio Kibaha kwamba nikikujibu utaniwekea road block pale Kibaha tu kwenda kwetu Mbeya. Wewe sio Kibaha. Nitakujibu tu. Na nitajibu kwa uzalendo wangu, nitajibu. Niwashukuru sana Watanzania. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Endelee kutufuatilia, mtapata mambo mengi. Bye bye.